Nzuri.
Yes, tuko sawa sawa.
Mipango ya Simba Sports kuelekea katika mchezo wa Sfaxien imekamilika kwa kiasi gani kwa upande wa mashabiki?
Sisi kwa upande wetu mashabiki tumekamilisha kwa asilimia 60, bado asilimia 40, kwa maana kwamba kikubwa ni kuweza kuchukua tiketi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kusupport timu yetu. Sisi lengo letu mashabiki upande wetu kuhakikisha tunakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lazima niseme ukweli, ununuzi wa tiketi bado si kama kawaida yetu, ubora wetu bado hatujaonyesha. Kikubwa ni wahimize tu mashabiki wa Simba tuendelee kuonyesha ubora wetu, tuendelee kuchukua tiketi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kusupport timu yetu kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa nini mauzo ya tiketi yamekuwa madogo sana? Ni tofauti na miaka ya hivi karibuni ambapo Simba amekuwa mfano bora sana kwa Afrika na mpaka mkafikia hatua kupewa tuzo. Sasa hivi mauzo ya tiketi, mashabiki kuingia uwanjani umepungua sana. Shida ni nini?
Ni kweli kwamba umepungua, hatuwezi kujua shida ni nini, lakini ndio maana kugundua hilo tumekuwa mara kwa mara tunatengeneza hamasa, tunapita mitaani. Management ya Simba wanajitahidi, wanaleta mabonanza kama haya. Kikubwa yote kwa yote kwenda kuamshana tu, lakini naamini kwa namna mapenzi ya dhati mashabiki wa Simba waliokuwa nayo, kesho tutakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu naamini kila mwana Simba ana uwezo wa kuchukua tiketi ya shilingi 3,000 na kwenda kuisupport timu yake.
Sfaxien ni timu ambayo kwenye historia, kwenye michuano ya kimataifa ni mabingwa mara 4. Simba Sports hamjawahi kunusa hata ubingwa wowote katika michuano ya Afrika. Pengine ni mechi ambayo inawaogopesha kama mashabiki.
Mechi itakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu najua kwamba ni wapambanaji, lakini kimsingi cha kwanza tunakwenda kucheza nao tukijua kabisa wamepoteza mechi mbili. Maana yake kuna mechi wamepoteza nyumbani na kuna mechi wamepoteza ugenini. Wanajua kabisa tunapokuja katika uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Benjamin Mkapa, wakipoteza wanajua tayari kwenye ramani yao ya soka mwaka huu katika mashindano ya shirikisho ndio wamefanyaje, imepotea. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini pia nao wanatakiwa wajue wanakuja katika sehemu ambapo baada ya kuitwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba tukapachika jina tukasema AKA kwa Mkapa hatoki mtu. Si Simba mechi tunaitaka ili rekodi yetu iendelee kuwa vizuri katika shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tuendelee kusimama pale pale, aidha wa saba au tusogee kwa wenye wa sita au watano, tuhakikishe kwamba mechi ya kesho tupate matokeo. Leo nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi, mmeongea na mwalimu Fadlu muda si mrefu kwenye press, amethibitisha, ametuita wana Simba, naamini kwa asilimia 100 ametengeneza timu yake vizuri. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu kesho tutakwenda kupata matokeo.
Changamoto ya kikosi cha Simba Sports inaonekana katika kuweka mpira kambani. Wanafunga lakini sio kwa ule ubora ambao tumeuzoea. Pengine katika safu ya washambuliaji tunamwachia kocha, lakini wewe kama shabiki ukiona timu yako nani unatamani kwamba pale mbele anaweza kaanza?
Mimi nafikiri bado tuendelee kumwachia kocha.
Kwa nini kocha?
Kwa sababu yeye ndo mtaalamu, yeye ndo anajua kufundisha timu. Si mashabiki kazi yetu kwenda kushangilia. Kwa jambo la kitaalamu chochote mimi na imani tumwachie kocha. Nafikiri kocha mmemhoji, amejibu kuhusu Ahoua. Watu wengi mlikuwa na shauku ya kujua kwa nini mwalimu amwacha dakika 90. Lakini mwalimu amekwenda kujibu kifundi, amemsema jambo la kwanza la ulinzi alikuwa anakwenda kutekeleza, lakini jambo la pili kwenda kupush timu na kwenda kushambulia kidogo alikuwa amerelax. Lakini mwalimu amekwambieni, amekaa na kijana wake, amezungumza, anaamini anakwenda kurekebisha yale makosa, anakwenda kwa mazuri na tutapata matokeo mazuri.
Kuna Jean Ahoua na Dese Mukwala wamekuwa wakizungumza sana mashabiki wa Simba Sports, hadi mashabiki wapinzani wamekuwa pia wakiwahoji hao kwamba wamekuwa kidogo kuna vitu ambavyo wavifanye vile ambavyo Simba wanahitaji. Pengine mabadiliko mnategemea katika mechi hii?
Kwanza mimi naamini Ahoua, Mukwala ni wachezaji wazuri na ndio maana wako kwenye kikosi cha Simba. Na naamini mchezaji yote, mimi kama Kisugu akipewa nafasi anakwenda kuipambania Simba jasho na damu. Kwa hiyo swala nani anaanza, nani aanzi, tunamwachia mwalimu Fadlu. Sisi mashabiki kama kazi yetu kubwa ni kwenda kushangilia tu. Kwa hiyo yote atakayeanza sisi tutampa support.
Matokeo unayaona kesho?
Yes, 100%. Asilimia 100 bros.
Nini kinakupa confidence? Nini kinakupa confidence?
Kwanza tuna kikosi bora, lakini pili tunacheza katika uwanja wa nyumbani. Moja ya msingi kwenye mashindano haya, kama una nia kweli thabiti ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya, basi lazima uhakikishe katika uwanja wa nyumbani unakwenda kuchukua nini? Matokeo mazuri. Na sisi katika vilabu vichache kwenye bara la Afrika wanajua kuutumia uwanja wa nyumbani vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni sisi. Kwa hiyo tunasema kesho kun fire kun.
Maana yake nini?
Kuwa lazima iwe.
Kuwa Kun fire kun.
lazima iwe. Kun fire kun.
Bana, leo watani wenzenu wanacheza leo dhidi ya TP Mazembe. Unawatakia chochote?
Nawatakia wafungwe.
Kwa nini?
Mimi natakia wafungwe, mimi Yanga watani wangu. Siwezi. Na haijatokea hata Mungu kunishawishi mimi kuwapa support Yanga kwa jambo lolote. Yaani hapa vyovyote itakavyokuwa, Mungu muumba mbingu na ardhi ananisikia. Na mimi jina langu naitwa Ali.
Ibn Twalib. Waislamu wanasema kalamallahu wajiha. Namuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aendelee kuwapa nguvu TP Mazembe waifunge Dar es Salaam Africans. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu itafungwa.
Wachezaji wamerejea wa Young Africa.
Wawepo, kwani huko walipocheza kucheza wachezaji wa Yanga?
Lakini wale first 11 walikuwa wengi wana injury.
Wawe sio first 11 tu. Wakiwa first 11 tu wanafungwa. Kuna muda mwingine usinyime nafsi yako kile ambacho kinachotakiwa kufurahi. Usiwe mnafiki katika vyombo vya habari ukawa unataka dua, unaombea dua kwenye mdomo, lakini kwenye nafsi yako unafanyaje? Nakataa. Mimi Mungu anajua. Mimi nawaombea heri sana TP Mazembe, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu leo anakwenda kupata matokeo mazuri.
TP Mazembe.
Yes.
Kwa umevaa kivuli cha TP Mazembe.
Kabisa. Mimi leo kama kulikuwa na uwezekano na utaratibu wa dunia ungekuwa unaruhusu, una uwezo wa kubadilisha raia ndani ya siku mbili tatu. Mimi sasa nishabadilisha raia kwa Mkongo.
Kwa sababu ya TP Mazembe.
Lakini na haki ya kimsingi moja nimefundishwa na taifa hili. Mimi siwezi kuwachukia TP Mazembe. Rudi katika mwimbo wa taifa wanasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe wako Ulaya.
Wako Afrika.
Natakia baraka Mazembe.
Kisugu, inaonekana Sfaxien ni timu ambayo mnaichukulia kawaida. Ni timu kubwa katika kundi lenu, mnaichukuliaje?
Wewe mtazamo wako si atuchukulia kawaida. Na ndio maana toka timu irudi, timu iko kempu, inajiandaa na mazoezi kujiandaa na hiyo mechi. Tunawaheshimu Simba, akili zetu ziko makini sana. Hatuwezi kuidharau timu ambayo inakwenda kucheza robo finali, inacheza group stage ya makundi ya shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Mashindano yanaanza ya mwandishi, timu zaidi ya 58 zimeshiriki. Leo nazungumza nazo zimebaki timu 16. Inakuwaje tumdharau? Brother, tumefunga booster. Tunafunga booster.
Walifika sawa na nyie.
Tunafunga booster.
Walifika mapema.
Ni kweli kuna mambo mawili, inaweza ikawasaidia na inaweza ikawazuru. Kuna muda mwanadamu anatafuta kifo kilipo na kuna muda mwanadamu anafuata kifo kilipo.
Kwa wamefuata kifo.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu atakufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Waishawahi kubeba ndoo hao watu, mnawachukuliaje pia?
Party tense wakati tunazungumzia 2024, wao unazungumzia ushaindo, zungumzia sisi ni klabu ya tano kwenye bara la Afrika kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna timu tano tu toka Mungu kaitengeneza dunia kihistoria nchi ya Afrika. Nenda kasoma historia vizuri. Tupeni na sisi sifa yetu. Mnakimbilia ndoo tu. Kuna muda mwingine unaweza kuchukua ndoo kwa fluke.
Kwa walichukua kwa fuku.
Inawezekana.
Kisugu alichukua ndio kwa fuku.
Inawezekana brother. Na ndio maana leo Sfaxien kachukua ubingwa, si ndio sivyo?
Sfaxien.
Twende kwenye rank ya CAF. Simba na wao nani wako juu?
Simba.
Maana yake wao walichukua ubingwa kwa fluke. Sisi tulikuwa na mwendelezo wa kucheza Champion League robo finali mara 4 mfululizo brother.
Lakini hata nusu hamkufika.
Naam.
Goli ngapi anapasuka?
Tunachohitaji si point. Wakifungwa goli nusu, wakifungwa mawili, wakifungwa matatu, tunahitaji si point.
Kufungwa na Bravo pengine inapa nafasi nyie kuona kama mnaweza mkashinda.
No, hatuwachukuli kama Bravo sisi kwa namna ambavyo walipopata matokeo kwao. Sisi tunaingia Simba kama Simba. Tuna mipango yetu, tuna plani yetu, tuna target yetu.
Mwisho wa siku, mashabiki vipi, unaambiaje kwenda uwanjani?
Kikubwa niombe sana tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi ndio mashabiki bora na sisi ndio moja ya chachu ya kusababisha wachezaji wetu kuongeza spirit ya kupambana. Kwa hiyo kikubwa niseme tu, niwaombe sana mashabiki wa Simba tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kezi Games wale anakuletea nini?
Dadangu yule bwana.
Anakuletea nini?
Dadangu analetea nyama.
Anakuletea nini? Maana yake kwamba ndo mnamuua Sfaxien na kula nyama.
Anakufa brother, anakufa. Brother, Simba tukitaka jambo letu aje Manchester United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukiamua, haki ya Mungu nakwambia.
Kisugu.
Hakuna mechi ngumu Simba tumecheza duniani.
Unafika mbali Kisugu.
Nisikilize.
Unafika mbali.
Hakuna mechi ngumu Simba tumecheza duniani kama mechi ambayo tumecheza na Al Ahly ya Pitso Mosimane.
Manchester United.
Inatoka kucheza Pitso Mosimane.
Nani? Piso.
Pitso Mosimane.
Piso.
Sawa, ndio huyo Mosimane.
Sawa.
Wanatoka kucheza Amerika. Wanatoka kucheza na Bayern Munich. Pisto anafika katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, anasoma rekodi ya Simba hajawahi kufungwa na Al Hilal. Anaapa kwa Mungu wake, anasema nimekuja kuvunja rekodi. Nakuja kumfunga Simba Sports. Unakumbuka hiyo?
Naikumbuka.
Luis Miquissone anafanyaje? This is the Simba brother, the big team.
Aliwatwanga. Miquissone hayupo sasa.
The big team. Nakupa rekodi tu hizo. The big team.
Kwa hiyo kesho uhakika.
Inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwenda kupata matokeo.
Ikiwa Simba kapoteza Yanga kashinda.
Hakuna ikiwa, hakuna ikiwa. Watu wote wa Simba imani yao, neno letu tunasema tunakwenda. Mbona unatupangia neno ikiwa? Panga wewe ikiwa, lakini wana Simba tunakwenda kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.